Dhikri ziko nyingi ambazo Muislamu anaweza kumtaja Allah kwa dhikri hizo, lakini dhikri ambazo nawakumbusha Waislamu wenzangu, ndugu zangu katika imani, ni dhikri ambazo mara nyingi zinapatikana baada ya sala. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Maneno haya machache ni makubwa sana, yana ujira mkubwa sana na fadhila zake ni kubwa sana. Miongoni mwa fadhila za dhikri hizo ni kuwa dhikri hizo zinapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, ahabbu alkalami ila Allah, maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, arba'un, ni maneno ya aina nne. Subhanallah, tukisema subhanallah, walhamdulillah, tukisema alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, na mtu kusema la ilaha illa Allah, wallahu akbar, na mtu kusema Allahu akbar. Alhadith. Lakini pia maneno haya, dhikri hizi nne, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, ni dhikri ambazo zinapendeza sana kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lian aqula subhanallah, mimi kusema subhanallah, walhamdulillah, kusema alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, kusema la ilaha illa Allah, wallahu akbar, kusema Allahu akbar, ahabu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shamsu. Maneno haya yanapendeza sana kwangu mimi kuliko vilivyomo duniani yote. Lakini pia sivyo hivyo tu, maneno haya ni vifutio vya madhambi. Mtu atakayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dhikri kama hizi, basi anafutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama madhambi yake yatakuwa kwa mfano wa povu la bahari. Fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, la siyama sasa kwa dhikri kama hizi ambazo mara nyingi zinapatikana baada ya sala. Ndugu yangu Muislam, ndimi zetu ziendelee kuwa ni mbichi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na zisiwe ni kavu kwa sisi kukaa mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tulazimiane na dhikri kama hizi ambazo ni bora, zina ujira mkubwa, zinapendeza kwa Allah, zinapendeza kwa mtume wake. Lakini pia dhikri hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziteua na kuzichagua katika maneno mengine yote, kama Mtume sallam anavyosema, Allah subhanahu wa ta'ala istafa min alkalami arba'a, amechagua arba'an, amechagua katika maneno yote, amechagua maneno ya aina nne ambayo ni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, kwa fadhila na ubora na manzila ya dhikri kama hizi. Wallahu a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.